Taarifa kwanza za Fadlu kuondoka.
Taarifa sijazipata, lakini ninachoamini sasa hivi sisi mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba Sport Club tushatoa kwenye hiyo dhana kwamba kocha wote wa Simba kwamba akifungwa na Yanga ndio aondoke. Huko tushaachana nako kabisa, tushajua kwa sababu hizi mechi ni za fitina, na sisi tunafungwa kwa umoja wa watu wa Marekani na watu wa Zimbabwe. Kwa hiyo sisi hatuamini kabisa kwamba kumfukuza kocha kwa mechi moja ya Yanga. Sisi tunamfunga Simba kutokana na rekodi zake na CV zake, ndio tunaweza kumuondoa sifa kwa design hiyo. Lakini kocha wetu na uongozi wa klabu Simba Sport Club malengo yao wanayajua, kwa sababu ligi ya ndani tayari ishakuwa kama imeingiliwa. Ligi ikishaingiliwa, kwa hiyo unaamua kutafuta njia nyingine ambayo unaweza ukatokea upande mwingine. Kwa hiyo sisi tushachagua njia yetu nyingine ambayo inaweza ikatupa furaha na ikatupa amani, na unaijua sisi huko kimataifa tunakiwasha kweli kweli. Na kesho tutashuka dimbani, utauona umafia wetu, utauona ubora wetu, utaona uninja wetu kweli kweli. Lakini hawa ambao washazoea kucheza kwa umoja wa watu wa Marekani na watu wa Zimbabwe, wao watashuka leo, tutaona kama kule kuna watu wa Zimbabwe au kuna umoja wa watu wa Marekani. Kwa hiyo tutegemee hapo, tutaona leo. Leo mbivu na mbichi zitaanza leo. Tutaona kabisa kuna mtu leo lazima adondoke, na kesho utamuona mwenye mpira wake akiendelea kutamba duniani.
Bwana Kioma, moja kati ya kitu ambacho uliwahi kuzungumza kikatrendi sana hapa Tanzania na Afrika, ulisema kwamba siku ya Simba Day Yanga mngewaita Yanga, yani siku ya Simba Day mngewaita Yanga mcheze nao kama kipimo sahihi. Yani kwamba kipimo kuelekea msimu ujao.
Ujao.
Vipi mechi ya juzi, unaona kipimo ni sahihi, Simba itakwenda kufanya vizuri?
Kipimo kucheza na nyuma mwiko juzi kwenye ngao ya jamii, kipimo kilikuwa ni sahihi. Ila kipimo sahihi kabisa ambacho kilitupa kabisa ubora wetu ni kucheza na hawa wa Kenya ambao Gor Mahia. Ndio ilikuwa kipimo sahihi, kwa sababu hawa ndio tuweka katika ubora wetu ambao tulikuwa tunautaka. Sisi tumelizika na timu yetu kwanza. Kitendo cha timu kucheza na Gor Mahia tulizika. Na kitendo cha pili Simba kucheza na Yanga tulizika kabisa, tuliona tumefika golini kwa Yanga zaidi ya mara 5 mpaka mara 6 hadi mara 8. Kwa hiyo kama siku hiyo seka wetu walikuwa wameamka upande wa kulia, tulikuwa tunachikelea tu. Lakini kwa sababu mpira una matokeo matatu na mpira ni matokeo katili, kuna kushinda, kudraw na kufungwa, ndicho kilichotokea siku ile. Lakini sisi tunaamini katika ubora wetu. Wa mashabiki wa Simba wanaamini. Wanaamini, sisi tunajua Simba alifungwa Lupaso tu. Simba alifungwa Lupaso, lakini kuanzia Bunju, Makumbusho, Tegeta A, Goba yenyewe, Posta, Mwananyamala, Mbeya, Tunduma, Mwanza, Dodoma, wanaamini Simba alishinda siku ile. Mpaka East Africa, mpaka Waarabu wenyewe wanaamini Simba siku ndio alishinda. Kabisa. Wewe mwenyewe kama ulishuhudia mpira uliona. Sisi siku ile tulikuwa tunacheza Yanga kwa kama hivyo wamepigwa shoti. Walikuwa wanaruka kama makida makida kama vitimba kwila tu. Sisi tulifunga na vitimba kwila. Kwa hiyo wao wasijiamini katika kumfunga Simba, wakaamini ndio bora. Wao wenyewe wanajua kabisa ukweli uliopo, wanaamini kabisa siku wao sio bora. Wanaamini katika hilo. Na sisi tuliondoka na furaha basha tele kwamba Simba ni bora. Na ndio maana sisi ndio sisi wana Simba tunatembea fua mbele. Haujaona mwana Simba wote analalamika, japokuwa magumasha yalikuwa mengi kwenye ile mechi. Yes.
Sawa bwana, huyu ni Kioma, shabiki maarufu na msemaji wa tawi la Simba kutokea mitaa hapa ya Goba Center. Sasa hivi amekuwa mpole kama maji kwenye mtungi. Kipigo cha sita mfulu lizo. Bwana, wadau bado wako hapa ambao wanaendelea kupitia pitia taarifa mbalimbali, lakini kuna mama yangu hapa. Ngoja nimsalimie tu, ni shabiki mkubwa sana wa Simba. Mama, shikamoo.
Baba salama.
Uko salama? Mama, leo sauti imeondoka.
Mafua.
Pole sana. Ulikuwa unaongea sana mama. Oh, Yanga, Yanga. Kiko wapi mama?
Yanga hamna kitu.
Hamna kitu, wanakufunga mara sita.
Kuna mara sita wapi? Yanga tulishazoea inabebwa.
Yanga nabebwaje?
Kwanza walivyotajwa tu kwamba Kayoko na nani watakuwa wasimamizi, Yanga walishangilia sana. Kumbe walijua kwamba hivi wamepata.
Sio bora kwamba Yanga na wachezaji wazuri kuwazidi Simba.
Hamna kitu. Na wenyewe waliuona mziki wenyewe. Ndio maana wana Simba tumenyamaza kimya. Tumenyamaza kimya kwa kuuona ule mziki sio wa kawaida.
Sasa ule mziki
Useme tu kwamba wakina Soa walikuwa wamo ndani, wakina Barijaba walikuwa wamo ndani, na wangekuwemo ndani vipi?
Wewe unataka uniambie msimu huu ubingwa upo?
Yaani msimu huu watoto watulie, wajiamini, yaani hatuna wasiwasi, hata kocha wetu hatuna wasiwasi. Mimi nashangaa watu wanasema eti afukuzwe, afukuzwe anakosa gani?
Anakosa gani?
Kafungwa mara tatu mfululizo kafungwa.
Hakuna Yaani hata afungwe mara ngapi, si Yanga tunaijua ya kubebwa.
Yanga ni bora mama.
Hakuna Yanga ingekuwa bora hata kimataifa ingekuwa namba 5.
Sasa na kufunga mara sita mfululizo.
Hata mara 6, kwani Barcelona na Madrid, Madrid si anafungwa?
Anafungwa.
Sasa kuna nini pale?
Si ubora wa Barcelona?
Hamna kitu.
Ndio kama Yanga ni bora kuliko Simba.
Na Yanga sio bora hata.
Kwa nini mashabiki wa Simba hamtaki kukubali kama Yanga ni bora?
Sisi tulishazoea. Yanga hata goli la mikono lile la Misitambwe tulizoeaga kwa sababu ndio wakubebwa. Wanabebwa kwa sababu ile walitangaza tu kwamba Ragijiji atakuwa ndani na Kayoko atakuwa ndani. Walifurahia wana Yanga.
Wakasema hapa tayari.
Tayari tumepata.
Kwani ile goli silikuwa goli ya halali ile?
Hakuna. Si wamechambua jana pale.
Wanasema
Sikiliza. Pacome alimpiga kipepsi nani? Rusheni. Ile ilikuwa ni faulo lakini wakamezea. Alimpiga kipepsi lakini wakamezea. Na sisi tunakubali kwa sababu tulishazoea. Sisi ni wanyonge kwa sababu sisi,
yani Simba ni wanyonge kwa Yanga.
Kwa sababu Yanga wanasema mpaka mama atoke madarakani. Na sisi tumekubali kwa sababu hatuwezi kushindana nao.
Kwa sababu wao ni bora, wana timu bora sana.
Na kitu.
Kwa sababu kama Pacome, Max, Celestine Alikamatwa.
Na nini? Alivyokuwa amekamatwa. Alikamatwa, watu walikamatwa. Wapi amefunga?
Kakamatwa lakini kafunga.
Kafunga goli la mchongo. Goli la mchongo. Wangeenda kihalali. Wale walikuwa kwanza tungeingia kwenye matuta. Wanajua Simba akiingia kwenye matuta tunamtoa.
Mama we, Simba itakuua mama.
Mimi hainiui kwa sababu ndio yangu.
Utaisha mama.
Ishi.
Simba itakukondesha.
Hainikondeshi. Yakwambia Simba, yani nikichanjwa hapa ni Simba. Noti ile ya 10,000 ni Simba. Waulize wenyewe ni nini? Ni kale ka 500 ka zamani. Kale ka kijani kalishapotea. Unajua kwamba Simba ni timu kubwa.